Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Na mtazamaji wa Umoja TV, hapa ni ofisi za kanda ya Nyasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo hii leo viongozi waandamizi wa chama hicho wamekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mambo kadha kadha ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania pia lakini yanaendelea ndani ya chama hicho, likiwepo tukio la hivi majuzi la takriban wa madiwani 11 akiwepo aliyekuwa meya wa jiji la Mbeya David Mwashilindi kukihama chama hicho kikuu cha upinzani. Moja kati ya viongozi hao kwa eneo hili ni pamoja na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Amepata nafasi ya kuzungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni pamoja na hiki.
Ambayo yanaleta sintofahamu kutokana na swala lililotokea la madiwani wetu pamoja na meya kununuliwa juzi. Lilipotokea hili swala tuliongea na mwenyekiti Mwambigija pamoja na mwenyekiti wa mkoa, tukataka tulipuuze kwa sababu ni limepoteza ladha. Haya mambo yanatokea kila siku, yametokea Arusha, yametokea Iringa, yametokea Ifakara juzi. Sema Mbeya imeshtua kwa sababu wote tunajua Mbeya ni ngome ya Chadema na CCM wanajua hivyo na taifa zima linajua hivyo. Kwa hiyo hiyo hali ilishtua kidogo, lakini hakukuwa na kipya. Tukazungumza, lakini tukaona kwamba itakuwa sio sawa, ngoja tuje tuzungumze na wanahabari ili basi hata wale ambao hawako Mbeya muwapelekee taarifa wapate taswira Mbeya kuna hali gani, kwa sababu wapo watu wa maeneo mengine ambao wameshtuka kidogo kwa kuzani kwamba tumetetereka. Niwaambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwamba swala walilolifanya juzi Chama cha Mapinduzi, tofauti na wanavyodhani kwamba wanatudhoofisha, juzi wametuimarisha zaidi kuliko ambavyo tulikuwa hapo kabla. Baada ya kutokea hili tukio, sisi tukaamua kuassess, hatukukurupuka. Tukaamua tutulie, tufanye assessment ya kuangalia impact. Kwa kweli hali ilinipa faraja sana mimi kama mbunge. Jana baada ya kufanya kazi zangu, nilikuwa na kazi ya kusimama kwenye vijiwe mitaani, kwa sababu kila mtaa niliyopita nilikuta watu wamekaa makundi wanajadili swala hili positively. Wanajadili swala hili positively, na walipoona gari yangu walisimamisha, wakanishusha na nikaenda nikasikia mawazo yao. Juzi lilipotokea hili swala kidogo nikasema hii imekuwaje, lakini jana baada ya kuzunguka mitaani na kuangalia hali ya wananchi nikagonga kawiski kidogo usiku hata toti mbili nikalala, kwa sababu nikajua hali ni shwari. Hawa watu wametuimarisha zaidi. Nilimwambia juzi, akanipigia simu baada ya kutokea hili tukio, akanipigia simu Bashiru, katibu mkuu wa CCM. Nafikiri alikuwa ananitesti kwamba labda nina hali gani. Nikamwambia kitu cha kwanza, nikamwambia Bashiru, wewe ni mtani rafiki yangu, lakini kuanzia sasa wewe urafiki wetu umeongezeka, umekuwa ndugu, kwa sababu umenisaidia kitu kimoja kikubwa sana kwenye siasa zangu za Mbeya. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia umeniondolea meya ambaye nilikuwa nina changamoto sana mimi na chama changu, tutarudi naye vipi Oktoba kwa wananchi kumuuza tena au kuitetea halmashauri kwa namna ambavyo ametuangusha. Sasa sitaenda sana huko, lakini niseme tena kwamba kitendo walichokifanya kimetuimarisha zaidi, kwa sababu wamechukua losers, wamechukua watu waliokata tamaa, wa ambao wanaona mbele giza, hawana future aidha ya maisha au ya kisiasa, kama ambavyo mwenyekiti ametoa ufafanuzi. Hao hawakuwa nasi. Unakuwaje na meya ambaye kwenye shughuli zote za chama hayupo?
Juzi tulikuwa na mkutano mkuu uliotingisha nchi. Naamini huko aliko hata President Magufuli alikuwa kwenye TV anatufuatilia. Naamini hilo. Kila mtu alikuwa anafuatilia mkutano mkuu wa Chadema pale Mlimani City mwezi Disemba. Kila mtu alikuwepo pale, wa renki zote wa chama. Kiongozi Mama Mwakimomo alikuwepo, mwenyekiti alikuwepo, kila mtu alikuwepo, kasoro meya wa Mbeya, wa jiji la Mbeya. Unakuwaje meya wa chama ambacho ushiriki kwenye mambo yake muhimu kama hayo? Kwa hiyo sisi tulishajua kitambo kwamba hawa watu hatuko nao, wameshapoteza focus, lakini tukasema hebu ngoja tuwaache wale wa kwanza wanne walivyozingua tukala vichwa. Hawa tukasema tuwaache mpaka waende kwenye ditch. Yaani kama kwenye meza hapa unasukuma simu mpaka ifike mwisho itaanguka yenyewe, na ndio kitu walichokifanya hawa ndugu zetu, wameanguka wenyewe. Hawajaleta madhara yoyote kimsingi, kwa sababu kama walivyosema wenzangu, wameondoka peke yao. Mimi binafsi nawashangaa sana CCM. Wanawezaje kufanya zoezi hilo hilo, kurudia zoezi hilo hilo, kununua madiwani, kufanya nini, wakati halijawasaidia kitu chochote? Wanang'ang'ana kununua wapigiwa kura badala ya kukomaa kuwashawishi, au ikibidi wakiweza kununua wapiga kura, kwa sababu unamnunua mtu ambaye amepigiwa kura na watu 3,000 mmoja, yeye na mke wake, sio na whatever, lakini unawakasirisha wale 3,000 ambao walikuwa wamempigia kura, pamoja na wengine wachache wanaoenda kukutana nao kule CCM ambao walikuwa na matarajio na hiyo kata kama kugombea na vitu kama na faida zingine. Kwa hiyo ni wazi kwamba tuko vizuri kuliko wakati wowote, kwa sababu tuna ajenda, na hizi ajenda ndio zinazoenda kutusaidia kulirudisha, kuendelea kuliongoza hili jimbo. Hizi ajenda ndio zinaenda kutusaidia kuiongoza hii halmashauri ya jiji la Mbeya, na hizi ajenda ndio zinaenda kutusaidia tena kushinda kura za urais kwa jiji la Mbeya, kwa sababu wao hawaji na ajenda, wanakuja na kudanganya dunia na umma. Nimeona jana.
Joseph Mwasote maarufu kama China ni mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya. Yeye anaeleza sababu hasa ya madiwani hao kuondoka ndani ya chama hichi kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania.
Haya ambayo yametokea Mbeya, ndugu zangu, tumepambana na Mwashilindi akiwa mwenyekiti mwenzangu. Mwashilindi amefanya mambo ya ajabu. Tukijaribu kukituliza chama hatuwezi kumuondoa. Kikao cha kwanza amefanya jaribio la kwanza kabisa, nikiwa mwenyekiti wa mkoa, sijafanya uchaguzi mwezi wa 12 uliopita. Mwashilindi 2017 ameingia kwenye biashara rasmi. Ninao ushahidi na ninataka mnisikilize. Kuna ziara ya Humphrey alikuja Mbeya. Kakangu Mwapiki ni katibu wa madiwani, mwenyekiti wa madiwani wa mkoa wa Mbeya. Nilimwamsha saa 8 usiku anitie madiwani saa 2. Tumeingia saa 2 hapa, tumetoka saa 12 au uongo madiwani? Nikazungumza, kuna madiwani wawili waliondoka kati ya wanne. Nilikwenda nyumbani saa 4 kuwaomba huo mpango walionao wauache, kwa sababu kuna watu nje wanawasubiri. Na mimi nikawaambia, mmechaguliwa na watu, geukeni muangalie watu walioko nyuma yenu. Lakini tumemaliza ile zoezi saa 12 tumemaliza. Waandishi wa habari mkanipigia simu kwamba tunasikia umefungia madiwani. Ni kweli nilazimika kukaa na madiwani muda wote huo bila kula, ili Humphrey na biashara yake aondoke mkoa wa Mbeya. Tukamaliza hilo zoezi. Lakini mbaya zaidi, Mwashilindi ametengeneza jaribu la pili la kutaka kuangamiza madiwani mkoa wa Mbeya. Ametengeneza Ziara kwenda Dodoma. Nikamuuliza, umealikwa Dodoma na nani? Akasema nimealikwa mbunge, spika wa bunge, bunge limetualika. Nikamwambia naomba niletee barua asubuhi. Nimesoma barua aliyoalikwa, anasema bunge. Hapa juu kwenye heading imeandikwa bunge, ofisi ya bunge, lakini chini aliyesaini ni katibu wa Tulia, naibu spika ambaye ni Tulia. Nikamuuliza, hii barua haujaalikwa na bunge kaka, umealikwa na Tulia. Nikamuuliza, hivi wewe unatoa wapi nguvu? Mbunge wako wa jimbo wa jiji la Mbeya yuko ndani, kafungwa, hajamaliza kifungo. Juzi juzi tuna miezi miwili amepigwa Tundu Lissu risasi. Tunavyozungumza sasa hivi viongozi wa kitaifa wana kesi, watu wamefunguliwa huko Kisutu. Unafanya haya, wabunge wanatolewa mle ndani na mwenye kutekeleza haya ni Tulia. Leo unataka kuenda Dodoma ukale dina na madiwani hawa, uite press, afu unasema nimetoka Mbeya. Nikamuuliza, wewe uniambie Tulia Mbeya ni nani? Ameteuliwa na rais, ni mjumbe kwenye baraza lako la madiwani? Akaniambia sio. Nikamwambia sasa hii barua mahusiano yako na huyu bwana ametoka wapi? Ninazungumza haya wajue picha. Ndio maana juzi kama mlinisikia nilisema mimi naona ni heri msinipe pole, hii ni pongezi kwa chama, kwa mkoa wa Mbeya, kwa sababu haya yote alikuwa anayafanya, tulikuwa tunajaribu kama viongozi ambao tumewekwa kuhakikisha chama kinakuwa salama. Nimemuuliza haya yote nikiwa na maana kwamba watu hawa ambao tunataka tuwapeleke Dodoma, hakuna ulinzi wa chama, unaondokeje? Tumeondoka hapa, tumekubaliana madiwani wanne waliamua kwenda Dodoma, watatu wakaenda Dodoma. Waandishi wa habari ni mashahidi, wamekwenda Dodoma, wamekwenda wakarudi hapa, wakaja chama tukawaelekeza waende wilaya. Wilaya wamewauliza mlienda Dodoma kufanya nini? Nikamwambia mwenyekiti, wahoji, yawezekana wana mambo mazuri. Wameitwa kwenye kikao, wamegoma kwenda. Chama kikachukua hatua, katoa mapendekezo ya kuwafukuza. Hawajafanya chochote, hawajasubiri mkoa tunaongea nini, wakakimbilia CCM. Lakini safari hii inayokuja, juzi wametengeneza safari. Tunayo taarifa. Wametengeneza safari ya kwenda Dodoma. Na mtafuta mstahiki meya, uniambie, nasikia una safari na madiwani wangu. Nani amekualika? Mbunge ndiye amekualika Dodoma? Asema hapana. Umepataje safari hii? Umerudia safari yako na Tulia wako? Hapana. Hii safari si ya nini? Nikasema hakuna shida. Sasa leo nataka niwaambie mambo gani na nani anaratibu haya. Na wanaratibu wakizani wanaiua Chadema Mbeya. Wanajidanganya. Kwanza, Mwashilinde amekwenda Dar es Salaam, yeye na mke wake, na makubaliano yao ilikuwa kila diwani asipungue milioni 400. Amerudi hapa, umeelewa? Amerudi hapa, wameondoka hapa kabla hajaenda Dodoma, amekwenda, sitataja, kuna hoteli moja iko Njombe pale Makambako, na wale ambao mnafuatilia nendeni, mtaikuta visi pale kwenye ugeni, mtakuta majina matatu. Hiyo guest iko katikati hapa. Nikitaja hapa inaweza kuwa tatizo, lakini kwa wale ambao mnataka tuambie, nendeni, jamani, waandishi habari kaulizeni, mtaikuta pale jina liko la Ibra, lipo la naibu meya pamoja na yeye. Na mfanyabiashara hii mbunge wa Mbarali, wamekaa Denmark, wamekwenda Njombe, na anayeendesha biashara hii tunamjua. Hivi ninavyosema leo ilitakiwa awe hapa Bashir. Bashir ameshindwa kwa sababu ana kazi ya kina Membe kutoa taarifa. Anaingia kesho au kesho kutwa. Lakini yote haya wanaamini kwamba Mbeya ina nguvu. Sasa nazungumza mbele ya haki kwamba Madiwani wangu popote walipo, na nimeagiza majimbo yote wakae wazungumze nao. Na nyinyi waandishi wa habari msikome hapa, nendeni kwa wao mwaulize watu huko wanapishana na magari ya ajabu ajabu na wageni walioingia kwenye mkoa wangu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza haya ili ajue kwamba tunaelewa vizuri.
Naam, wanachama kadhaa pia na waandishi wa habari wamefika eneo hili kwa ajili ya kusikia ni kitu gani ambacho viongozi hawa waandamizi wa chama hicho mkoa pamoja na kanda ya Nyasa wanazungumza, na wamezungumza vitu vingi kama ambavyo wamepata nafasi ya kuvisikia kutoka hapa makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa. Mimi ni Esau Gorin na hii ni Umoja TV.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.